Mwanzo ningependa kutoa shukrani zetu kwa dhati kwako Baba Ali, Babu Ali. Kwengine sisi ni baba yetu, wengine babu yetu. Tunatoa shukrani sana kwa niaba yangu, wasichana wangu na kila mtu ambaye yuko hapa Al Walidain, na tunakukaribisha kwa moyo wa dhati, kwa moyo mkunjufu. Wallahi, it's a good opportunity for you to come and talk to our girls, kwa sababu nafikiri mara nyingi huwa tunaongea na kina dada, si ndio? Huwa tunaongea na kina mama, tunaongea na kina dada, lakini leo tumepata nafasi hii, tumeongea na babu yetu, na maneno ambayo babu yetu ametupatia ni maneno ya wasia mkubwa sana. Ningeomba kila mmoja wetu ambaye amesikiza, sisi wengine tumetoka mbioni huko, lakini alhamdulillah tumejaliwa tukawahi, na Mwenyezi Mungu alikuwa amejalia tuwahi ili tusikie nasaha yako. Kuna jambo ambalo umelisema ambalo ni la muhimu sana, ambalo mimi nimelisikiza na kwangu mimi binafsi naona ni kwa lina manufaa sana kwangu na wenzangu ambao wamesikiza. Umesema kuhusu nafsi zetu, umesema kuhusu akili zetu, the power of the mind, the power of the mind, ujasiri na nguvu ya nafsi zetu na akili zetu. Hakuna mwanadamu ambaye aliyekamili, hakuna mwanadamu ambaye hajapitia, na hakuna mwanadamu ambaye ako na blank slate. Mwenyezi Mungu alimuumba akasema you are done, hauna mitihani, hauna nini, wewe uko tu, kila kitu is a straight line. Kila mmoja wetu kuna mambo ambayo yamepitia, na hayo mambo ambayo tumepitia either yatakuwa ni masomo kwetu sisi, kwako wewe binafsi, kwangu mimi binafsi, mwingine pia atasoma na lile jambo ambalo nimepitia. It is our choice. Lile jambo ambalo umepitia utafanya nini nalo? Wewe binafsi, what is your power? Tumesikia leo, tumeambiwa wewe kama msichana una nafasi ya kukaa chini, ya kutumia ujasiri wako na nguvu zako ambazo ziko within yourself ili uweze kuvuka nini ile daraja. So it is a challenge you have given us. It's a very good advice and we are really thankful. Na tunatumai kwamba tutakuona siku nyingine insha Allah. Huu ni mwanzo tu na tunafurahi kukujua. In fact, personally I'm very happy. I'm so motivated. Mpaka nimesikia ule uchovu nilikuwa nao nimeubwaga wote. So for my girls, please take heed. Yale ambayo tumesikia mtu ayabebe, ukae mahali tu peke yako pembeni, ujiulize siku fulani tarehe 30 mwezi wa 10 kuna mzee alikuja hapa anaitwa Babu Ali, alisema nini? Hilo jambo Babu Ali alilolisema, mimi kama msichana wa Al Walidain nimepata hii nafasi, nitalitumia vipi? Manake ukipata jambo usiwe selfish, si ni kweli? Kama ni jambo linakunufaisha wewe, unaona limekusaidia, transfer kwa yule mwingine. Manake mimi nina imani na najua kwamba yeye katika miaka yake kuna mambo mengi ambayo ameyapitia, ndio mpaka akapata ile hikma ya kuja kutueleza nafasi ya maisha ama safari ya maisha, what you do. Na in summary, naona ame summarize everything in a nutshell. The power is in you. Hilo nafikiri ndio jambo amesema kwa dakika 30 kwa urefu, na ametufafanulia kwa jinsi ambayo tunaweza kuelewa. Na I think it is sisi sasa tujiamulie.
Nafasi tuko nayo, mbaya ametushikilia yuko Mwenyezi Mungu amemjalia akapata hiyo nafasi. Angekuwa na ile nafasi ya kusema haya mali yangu wacha nikastarehe nayo, ama nijenge majengo makubwa, ama nijenge misikiti kila mahali, si ndio? Lakini hiyo nafasi ametuletea sisi. Alhamdulillah, tunakula kila siku, tunasoma, tunavaa, tunapata washauri kama Babu Ali. But at the end of the day, baada ya sisi kutoka hapa, baada ya sisi kupata haya maelezo yote, how do we make a difference? Tofauti gani sisi tutafanya? Tofauti gani wewe binafsi utakuko nayo? So mimi ningependa kukomea hapo, manake pia muda hauturuhusu zaidi. Na tena nitasema shukran sana. Mwenyezi Mungu akufungulie kila la kheri. Manake it's an eye opener to these young girls. Na kwako wewe kupata nafasi kutoka Mombasa kuja mpaka hapa, kukaa chini, kufikiria, kutuandikia dua kama hii, wallahi it's a great thing. Shukran. Na kwa timu yako, na kuna kijana mdogo who is the cameraman and your sons here. Inshallah Mwenyezi Mungu awafungulie kila la kheri. Shukran. Afwan, afwan. Thank you very much.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mumechoka ama ni njaa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ilikuwa ni siseme kitu kwa sababu alhamdulillah Babu Ali mzee wetu ametuelezea mengi yenye faida, lakini amenilazimisha nizungumze mawili matatu. Basi nitazungumza tu neno moja ambalo kwamba ni kupongeza, itakuwa ni pongezi. Na pongezi ya kwanza, tutampongeza ndugu yetu ambaye ndiye msimamizi wa markaz kama hii ambaye ni Sheikh Amir Saleh. Mzee wetu kama huyu amefanya jambo la maana, kwa sababu jambo kama hili kulifanya ni moja katika kuijenga dini, na watu kutofanya jambo kama hili la kusaidia mujtamai, kusaidia mayatima, kusaidia wasiojiweza, kutolifanya hili ni katika kuikadhibisha dini na kuipiga vita dini. Na ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim, kama mlivyosomeshwa katika madrasa, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, je, umemuona yule anayekadhibisha dini, yule anaipinga dini ni mtu gani? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule mtu ambaye yeye anawasukuma mayatima, yani hataki kusaidia mayatima. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, wala yeye haimizi watu, hasisitizi watu kuwalisha maskini. Sasa ukitaka kumjua yule mwenye kuikadhibisha dini na kuipinga dini, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume ni yule mtu ambaye hataki kusaidia mayatima, hataki kusaidia mafukara, hataki kusaidia maskini. Kisha pia akawa hata kuhimiza pia, licha ya kusaidia kule kutohimiza pia ni katika kukadhibisha nini? Dini. Kwa hivyo jambo kama hili ambalo amelifanya ndugu yetu ni jambo kubwa sana, mbali ya kuwa ni wengi ambao wameshindwa kufanya markazi kama hizi. Leo ukimwangalia ndugu yangu Sheikh Yusuf Abdi, kila siku ukiangalia klipu zake ni kuwa anawahimiza watu ili waweze kufanya project kama hizi. Sio project kama hizi nyingi, kujenga hospitali tu yetu moja tu katika mji wa Mombasa utakuta tumeshindwa. Lakini leo katika project kama hii tumeona kuna mambo mengi ambayo yamefanywa ndani yake na mtu mmoja kama huyu. Ni jambo kwamba ni la kutushangaza. Ndani ya project kama hii kuna madrasa, ndani ya project kama hii kuna skuli, ndani ya project kama hii kuna msikiti, Si msikiti, kuna misikiti kwa sababu ni project mbili tumeona, nyingine ameanzisha ya wanaume kule. Ndani ya project kama hii kuna hospitali ambapo leo tunataka hospitali moja peke yake katika mji wa Mombasa, matajiri na watu wote kwa jumla tuungane tuweze kujenga, tumeshindwa. Kwa hivyo tunampongeza sana ndugu yetu na tuwaambie watazamaji, tutukueni mfano kama huu. Ikiwa tutatukua mfano kama huu, basi bila shaka matatizo mengi yataondoka katika mujtama wetu. Na pia tuwapongeza walimu ambao kwamba mmesimama na ndugu zenu kama hao, kama mnawatizama vizuri mpaka tukawa tunaona smile yani kwenye nyuso zao wakati tulipokuwa tukitembea tuwaona mashallah wafurahika, ni kuonesha kuwa mmewasimamia vizuri. Na lao kama hamkuwasimamia vizuri hatungeliwaona kama vile tulivyoona kuwa wanafurahi, wako katika hali nzuri. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
I think mi nitaongea on behalf of Al Walidain. I don't think, yani it's been a while nimeenda pahali nikasikiza mazungumzo ama mawaidha ya mtu nikakaa nikasikiza kama nilivyosikiza leo. And si eti ni the topic you chose is very essential in our lives kwa sababu sote tunapitia hayo mambo. Yes, mi niko hapa nawasimamia na nasimamia majengo yote hapa, but haimaanishi mimi I'm so perfect na sipitii mambo hayo yote katika maisha yangu. Ndio wasichana nitatoka hapa wataniona nikicheka, wanaona auntie leo ana furaha nini, but they don't even know like what exactly I'm fighting ama what I'm battling. And it's very important that umeraise very important tips and points that lazima sote tukae tuzingatie na tuyachukulie na tuya implement katika maisha yetu. I won't lie, ni maneno ambayo sisi pia wenyewe tunajaribu kivote kuwaelezea hawa wasichana. And ama nadanganya? Day in day out tunaongea kuhusu maneno hayo hayo. But nafurahi pia babu amekuja kutoka Mombasa kuja kutuelezea. At least pia nyinyi mtakaa mkisema hawa si mazuzu wanakaa wakiongea hayo maneno tu bure. Nataka mkae muyatie manani na muyachukulie, mkae you work on them. Manake kando ya yale mlioyapitia nyumbani, hapa hapa vile yale mambo mnayofanyana ama mnayo, mtu atakuja atakulalamikia, oh sijui nani amenifanya hivi amenifanya vile, mimi sitomsamehe sijui nini. Maisha hayafai kuenda hivyo kabisa. Wewe to have a good life lazima usamehe na muelewaneni. Nyinyi hapa maishi hapa, kila mmoja ametoka kutoka kwao, mmekuja hapa mnafaa kuishi kama mandugu, but hamwezi ishi kama ndugu ikiwa mtu akikosea hutaki kumsamehe ama unaichukulia yale mambo alokufanyia ni kama ambaye mwisho wa maisha yako. Mwajua vizuri sana yale mambo mnayoyafanya, hata sitakuyataja. So this is a very, very important ama valuable moment for each and every one of us. Yeye kusoma hapa na kuongea haya maneno si eti ameongea basi wacha tu niende nikaongeleshe hawa wasichana. No, ni maneno mazuri sana, na mkae mkiyafikiria, mkae mkiyatumia katika maisha yenu kila siku. Kila siku nakaa nikiwaambia, for you to have a good life you have to make a choice whether you want that good life ama bad life. Na hiyo choice inaanza kwa kusamehe yale uliyoyapitia na kusamehe yale ambayo yatakuja baadaye, na uchukue kila siku as it comes. Hatuwezi kabisa kuishi on a smooth sail kabisa. Lazima tupitie misukosuko katika maisha ndio tufike huko mbele. Hayo misukosuko ndio yatakujenga wewe katika maisha yako. Mmesikia? Hamjasikia? So I hope yale yote mlioambiwa mumesikia, and I really appreciate Babu Ali from the deepest part of my heart. Kwa sababu haukuelezea wao peke yao, mimi mwenyewe nimesoma a lot, and I think it's something that I needed after a while. So thank you so much. We appreciate you sparing this Saturday of yours Inshallah utakuja tena again and again. Na inshallah pia boys tukifunguliwa, labda boys watatusikiza zaidi sahi. So inshallah boys pia ikifunguliwa utakuja uongee na wao. Na pia wasichana wako usiwasahau.
Inshallah.
Manake ni wajukuu wako kama vile mimi.
Yes, exactly.
Yeah. So thank you so much. May Allah bless you. May Allah accept it in your mizan and na akuzidishe na zaidi. Amin.
Jazakallah khair. Asante.
Thank you.